Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri, wasta'mil bil-Qur'ani badani, wa nawwir bil-Qur'ani basari, وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Tuko katika kuzungumzia haki za ndoa na majukumu ya ndoa. Yana tulianza kueleza haki za mwanamume juu la mke wake. Tukaieleza haki ya kwanza ni haki alqawama, nena kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kwanza amezompa mume katika nyumba ni haki ya usimamizi. Yeye ndio masul katika ile nyumba, ndiye anaiendesha, kwa sababu kila taasisi yahitaji nidhamu, yahitaji na idara, na katika kila mahala penye nidhamu na idara ni lazima kuwe na masuli, kuwe na mudir wa kuweza kuiendesha. Kwa hivyo mwanamume ndio tegua la mbingu kulingana na sababu tulizozieleza yana. Haki ya pili tukanena kwamba mwanamume Mwenyezi Mungu amempa haki ya kutiiwa kama masul ndani ya nyumba. Hautimu ukuu wake ikiwa hakuna utiifu kwa wale ambao ameatiwa ni amana kwenye mkono wake kwa kuweza kuwasimamia maisha yao. Ndio utaona hadithi kadha wa kadha zimekuya kumtaka mwanamke amtii mumewe na kumuonesha mwanamke mwema ni ule ambaye anaosimamisha taa kwa mumewe, kama nilivyosoma baadhi ya hadithi hizo katika darsa ya yana. Haki ya tatu ambayo ndio tutataka kuizungumzia leo, haki hii twaweza kuiamkua ni haqu riaya wal muhafadha. Mwanamke ni jukumu lake kuitunga nyumba na kuihifadhi nyumba. Kweli mwanamume amepewa masulia ya kawama ya idara na atiiwe, lakini kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu na mfumo wa kifamilia, yatarajiwa, ingawa mambo huenda sampuli nyingine, yatarajiwa kwamba mwanamume mara nyingi hatokuweko ndani ya nyumba. Mwanamke ndio kipindi kirefu atakuweko ndani ya nyumba, sababu yatarajiwa mwanamume ndiye atakayekutoa nafaka. Sasa mwanamke ana majukumu makubwa na ni haki ya mume kwa mke wake awe ataitunga nyumba na kuihifadhi, kuanzia nyumba, mali, vijana. Hizi ni amana. Hata ukirudia katika ile hadithi ndefu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anaotuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ukifuatilia hii hadithi yatuambia kwamba nyote ni watunga na kila mtu atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu kile alichopaatiwa katika mikono yake akitunge. Mmoja atakayekuulizwa ni mwanamke. Katika ile hadithi imeambiwa wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mlinzi, ni mtunzi katika nyumba ya mumewe, na atakwenda kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile alichoatiwa kukitunga, amekitunga vipi. Nyumba ilinde. Kuilinda nyumba si kulinda kwa mawachumeni, kulinda wizi. La, kuilinda nyumba ni kulinda nidhamu ya ndoa katika nyumba, ni kulinda maadili amezoyabuni mume kama mudir, kama mas'ul wa ile nyumba, kipindi ambacho mwanamume mwenyewe hapo. Isiwe kuna mambo mume akiweko ndani ya nyumba hayafanywi kwa kuchewa yeye. Ama utawasikia wanawake kuwakataza vijana mambo, babako huko usipige nyimbo hiyo, babako huko usifanye kitu fulani. Lakini wakati baba akiwa hako katika ile nyumba, nyimbo zile zitapigwa, au mambo yale ambayo yalikuwa yakikatazwa wakati yeye uko yatafanywa. Hapa huwa mwanamke amekosa kuitekeleza ile haki ya kwamba yeye ni mlindi wa nani? Wa nyumba. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Na ndiyo utapata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mastafada mru'un muslimun, hajapata faida Muislamu baada alislam. Faida ya kwanza mwanadamu afaa ashukuru ni huu Uislamu wenyewe. Kuna faida zaidi ya hii. Nataka kupanga katika mambo tumezofaidika nayo kutoka mbinguni, tutanena mwanzo ni sheria amezotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, Mtume aliweka namba ya pili baada ya Uislamu nini? Atuambia mastafada mru'un muslimun ba'da alislam afdalu au afdala min zawjatin muslima. Baada ya neema ya Uislamu hakuna faida nyingine na neema nyingine inayofuatia kama neema ya kupata mke Muislamu mwenye sifa zinazofuatia. Tasurruhu idha nadhara ilaiha, uwe na mke ukimwangalia hukutia furaha. Watuti'uhu idha amaraha, humtii wakati akimwamrisha. Wakati ukitoa amri zako kama mume zatiiwa na ule mwanamke. Watahfadhuhu, hapa ndipo ninapopataka. Watahfadhuhu, na mwanamke ambaye atakuhifadhi wewe, si wakati uko, idha ghaba anha, wakati huko pale nyumbani, huko karibu na yeye, atakulinda fi nafsihi, ye mwenyewe heshima yake, wa malihi, na mali yake, na nyumba yake, na vijana, mpaka mali za mwisho. Na hii ndio hii tunaoizungumza sasa, haqi riaya, haki ya kulinda nyumba na kuihifadhi, hifadhi mali. Uislamu waamini hivi, na ukweli wa mambo uko hivyo. Hata ule uneni wa kizungu unaonena kila mwanamume aliyofaulu jua nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke. Ukimwona mwanamume amefaulu jua nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke. Kweli mwanamume hutoka kwenda kuzengia senti, lakini Uislamu waona mwenye kuzipanga matumizi senti ni mwanamke aliyoko ndani ya nyumba. Mwanamume atafanya kazi, atatunda senti, atazipeka wapi? Atazipeka nyumbani. Masulia ya kufanya tandhimu al-iqtisad, kupangwa uchumi ndani ya nyumba, budget, Ni mwanamke. Na ikiwa mwanamke ni hodari kupanga uchumi ndani ya nyumba, tarajia mwanamume yule atakuwa hung'ara nje na watu watakuwa humsifu, watanena huyu bana mambo yake mazuri huyu. Angalia amefanya kazi, ameweza kufika wapi, amefika wapi, amefika wapi. Hawayui mikono ya hifadhi iliyoko nyuma ya mwanamke, au mikono ya kuvunda pia na ya kumaliza uchumi iliyoko nyuma ya mwanamke. Waweza kupata mwanamume afanya kazi mzuri, mshahara wa hali ya juu, lakini ukamuona nyaka ngia nyaka toka, hapigi hatua kutokea mbele, ni ule ule. Ukaja ukamuona na mwanamume mwingine afanya kazi mutawadhi, pengine mshahara kadri ya haja, lakini ukaya ukawaweka watu wawili hawa, ukamuona huyu mwenye kadri ya haja ameweza kufanya miradi katika maisha yake, ameweza kupiga hatua katika maisha yake kushinda yule pengine ambao alikuwa akitarajiwa na mishahara mikubwa na nini. Na ukiuliza ni nini, mara nyingi ukapata ni mwanamke aliyoko nyuma ya pesa zile. Mara nyingi nasema, si mara zote. Hii yarudi wapi? Kwenye lile jukumu Mungu alimpa mwanamke, almuhafadha wa riaya. Vipi ataihifadhi nyumba, vipi ataitunga nyumba, kuanzia pesa zinazoingia kwenye nyumba, yeye ndio mlinzi, vijana ndio mlinzi, mume yeye ndio mlinzi pia, wakati akiwa hako ndani ya nyumba kama ile. Hili ni haki moya ambayo wataka wanawake waizingatie. Na waqi'an tutakuwa pia kuzungumza haki za wanaume, hataki kuwalalia wanawake, lakini maadamu leo tuko kwenye kuzungumza haki za wanawake, waqi'an ukhti zetu wana haja kubwa kurudia hisabu zao katika kubuni haya majumba ya ndoa. Mwanamke leo katika ustaarabu huu tulionao wa maendeleo na wa mifumo ya kimagharibi inayotuvamia, mwanamke leo akosa nafasi yake kubwa katika mahala ambapo alipokusudiwa na Uislamu katika jamii, na ndipo mahala ambapo tunapokosa kiungo muhimu katika nyumba na katika malezi. Mwanamke ana dauri. Mwanamke katika mategemezi ya Kiislamu ametegemewa mara mbili kuliko mwanamume. Ikiwa mwanamume aonekana ni muhimu katika Uislamu, mwanamke umuhimu wake mara mbili, kwa sababu majukumu alionayo mwanamume ukiyataamali kwa maumbile yake ni majukumu moja kwa moja yalenga jamii moja kwa moja, hata katika yale anayoyaona ya ubinafsi yamuingiza katika jamii. Hata akatoka enda kufanya kazi, enda kutafuta riziki yake, yeye mwenyewe hataki kujua nini, lakini mujarradi wafanya kazi yuko katika jamii. Mwanamke amepewa majukumu mawili. Mwanamke ana majukumu yake ndani ya nyumba, ana majukumu ya jamii kama mwanamume. Yani ataka kuteza dauri lake kama mwanadamu, ataka kuteza dauri lake kama mwanamke. Ni mahala pagumu na akitoiwa kupapanga. Kwa hivyo akhawati zetu wana haja kubwa kuelewa majukumu haya na kuelewa umuhimu wao katika jamii na katika kulea na katika mabadiliko yoyote yatakayokutokea. Bila ya hivyo hatuwezi kupiga hatua mbele. Na hapa watu wengi pengine habari hizi hawazijui. Hakuna mwanamke ambaye uko strong katika ulimwengu wa Kiislamu kama mwanamke wa Kiirani. Kwa kadri unavyomuona mwanamume huunda nyuklia, jua nyuma yake kuna mwanamke ndio aweza kulilipua lile nyuklia. Community ya Irani, mpaka kwa tabia zetu sisi pengine waweza kunena Wairani wametawaliwa na nani? Na wanawake. Wako very strong wanawake wa Kiirani.
Na ndio Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi, baada tu ya kushinda mapinduzi ya Irani, katika statement zake za kwanza alinena kullu ma ladaina fahuwa rahnun bin nisa. Haya tulionayo leo, haya matunda, asema haya ni natija ya wanawake wa Irani. Leo ifuatilie jamii ya Irani, uangalie wanawake walioko mbee katika kila sekta katika Irani, na hajafeli katika familia yake kulea, hajatoka nje kwenda kuingia kwenye ulimwengu nyumba ikazorota. Hakuna habari hizi. Kwa hivyo majukumu ni makubwa sana kwa wanawake, ili aweze kuingia katika jamii na aweze kukamilisha kiungo hiki tunachokizungumza, alriaya walmuhafadha, kuilinda na kuihifadhi nyumba. Tutakuja kuyaeleza kwa urefu matatizo haya mbeleni, nao mada ya kufanya kazi mwanamke nje, faida zake na hasara zake katika nyumba ya ndoa, iko na faida gani na iko na hasara gani ambayo yaleta katika ndoa. Na je, mayaya au watumishi waweza kujaza mwanya ule anaowata mwanamke ndani ya nyumba katika huduma anazotaka kupoa mume au katika huduma wanazotaka kupoa vijana? Haya inshallah tutakuwa na mada yake baada ya siku tatu au mbili. Nne, katika haki za ndoa za upande wa mume juu ya mwanamke, ya mwisho ita ni husnul muashara wa husnul tabaul. Mwanamke baada ya kuwa mume ndio mas'ul katika nyumba, haki amtii mumewe, haki alinde nyumba, alinde mali, alinde vijana. Haki ya mwisho inakuja ni abuni maisha ya furaha ndani ya nyumba. Anao jukumu hili ambalo tutakuja kulizungumza baadaye upande wa mwanamume, lakini leo tutazungumza upande wa mwanamke. Awajibika mwanamke kubuni muashara, tangamano lema, husnul muashara na husnul tabaul, na maandalizi mema ya kumwandalia mumewe. Hii ni haki imewekwa na Uislamu, na haki hii ikifungwa ndoa hutangazwa. Hii haki ya mwisho hutangazwa ikifungwa ndoa. Wakati pale ikiwa ni shekhe, ni ustadhi, kadhi, nani anapokuambia uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'ruf, ndio hiyo husnul muashara. Mukishikana mushikane kwa nini? Kwa wema. Vipi wema utaweko? Vipi utabuniwa wema ndani ya nyumba? Fa imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan, mkiatana muatane kwa wema. Kwa hivyo husnul muashara, kutangamana kwa wema, kwa maanisha kubuni mazingira ya mapenzi, utulivu kwa mume na kukimbia ama kuepuka kila sababu zinaosababisha vindu katika mahaba yale au tension yoyote ambayo yaweza kupatikana katika ile nyumba. Husnul muashara kwa upande ni kutafuta kila sababu za kuweta raha na kuepusha kila sababu za kuweta dhiki. Ama husnu tabaul ni kubuni sababu za starehe na urembo na kushibisha ghariza ya kijinsia kwa ndia ya kuikosolea na kuitilia maanani kung'ara, mapambo na mavutio aina mbalimbali ambayo yataeta mazingira ya mambo yale. Hii katika riwaya Mtume ameiita husnu tabaul, katika kumsifu mwanamke katika nyumba ambaye ana sifa ya husnu tabaul ni ule ana sifa ya Unda mazingira ya starehe kati yake yeye na mumewe kwa ndia ya kuunda silaha zinazoeta mambo hayo kwa mwanadamu, urembo, pambo wakadhalika. Kwa kiasi yawe ni mambo yapangiwa barnamij, si mambo yatokea, ni mambo ambayo yapangiwa hisabu kama inavyopangiwa hisabu ya chakula, ni mambo ambayo yapangiwa hisabu kama inavyopangiwa hisabu idi yao. Kama vile leo wanawake majumbani leo hamu zao zote ziko kwenye kuyua, ikiwa yeye shuga limetimu shilingi 5,000 6,000, itakakuliwa atalipata vipi, na vile anavyoyua namna kumbunia mazingira mumewe mpaka alinunua ile shuga, ama zitambara, ama nguo zaidi, ama kwa kadri vile anavyowekeza akili yake kwenye idi, ndivyo kwa kadri anavyotakikana aekeze akili yake kwenye mambo yote haya ambayo yako ndani ya nyumba. Ndio husnu tabai. Na ndio ile hadithi tulioisoma yana tukanena adhalilatu ma'a ba'liha almutabarrija ma'a zawjiha. Tukale hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akitusifia mke bora ndani ya nyumba ni upi? Akatwambia inna khaira nisaikum alwaludu alwadudu alafifa alazizatu fi ahliha aldhalilatu ma'a zawjiha, ni ule mdhalilifu pamoja na mumewe. Almutabarrija ma'a zawjiha. Si Qur'ani yawaambia wanawake wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, musitoke mkionesha mapambo yenu na urembo wenu kama vile walivyokuwa wanawake wa kijahilia wakifanya. Hayo wamekatazwa wanawake kudhihirisha mafatini zao, fitna zao za kimwili na nini nde. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mwanamke, wewe na mumewe lazima kupatikane tabarruj, ile ulokatazwa kuifanya nde. Tunamwambia adhalilatu ma'a ba'liha almutabarrijatu. Almutabarrija imetokana na lile neno wala tabarrajna tabarruj aljahiliya. Almutabarrijatu ma'a zawjiha wa idha khala biha, akiwa faragha naye, badhalat lahu ma yuridu minha, huwa tayari kutoa kile atakacho. Yani ni jau kiasi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam aizungumza. Katika hadithi nyingine, ili kupoa kima, wajua sisi Waislamu na tumelelewa hivi, tuna mambo yana uzito katika nafsi zetu. Mfano sasa hivi hakuna jambo kubwa kwa Muislamu kama jihad. Jihad mtu ukitaka nini jihad? Yaani wewe ukitaka kutaja ibada kubwa, jambo kubwa, mfano ni jihad. Sasa kwa kuwa mafuhumu za jihadi kwetu ziko kwenye kutoka kushika mapanga na kushika bunduki, utakuta kuna mambo ambayo kwamba tunaweza kuwa sisi tupigana jihadi hatujui kama sisi tupigana jihadi. Sasa Uislamu mara nyingi huya kututanabahisha, ukatwambia mathalan mwenye kutoka akakata masafa akasafiri endao kutafuta elimu, fahuwa fi sabilillah, kwa basi uko kwenye jihadi, pia katika sampuli ya jihadi. Mwisho Mtume atuambia tabaulul mar'ati li zawjiha jihadun, au jihadul mar'a, jihadi ya mwanamke akitaka kwenda kushika mapanga na kupigana jihadi. Walikuwa kwa Mtume hao akamwambia sisi wanawake hatuwezi kupigana jihadi, akamwambia jihadul mar'a husnu tabauliha, jihadi ya mwanamke ni vile anavyojipamba kumwandalia mumewe, thawabu zake ni kama kupigana jihadi. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, najaribu sana kusoma hadithi kwa sababu mara nyingine maneno haya yaweza kuonekana kwamba yatoka mdomoni kwa mimi na wewe yakawa hayana uzito. Kwa hivyo mara nyingi naithibitisha kwa riwaya. Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia katika kumweleza mwanamke, wa alaiha, ni juu yake mwanamke, antatatayaba bi atyaba tibiha au bi atyabi tibiha, aitie manukato, tena atague manukato yale mazuri zaidi katika manukato yake. Watalbasa na avae ahsana thiyabiha, nguo zake mzuri zaidi. Watatazayana biahsani zinatiha, na ajipambe kwa pambo lake zuri zaidi. Watarudha nafsaha alayhi, kisha ajipendezeshe nafsi yake kwa mumewe. Ghudwatan wa ashiyatan, ioni na asubuhi, ioni na asubuhi. Hii ni katika husnu tabahu. Imam Sadiq alayhi salam atuambia kuna mwanamke alikwenda na kesi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taban yaonesha haikujulikana maneno yaliyozungumzwa kati yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwa yaonesha kwa mfumo wa maneno utakaokuya, kesi iliyompeka ule mwanamke ni kesi ya nyumba, yani yeye na mumewe. Asema al-Imamu Sadiq alipokuya kwa Mtume li baadhi alhaja, alikuwa ana haja fulani kuzungumza na Mtume, haikujulikana ni haja gani, lakini yaliyosikiwa ni haya. Baada ya kumaliza mazungumzo, Mtume akamwambia faqala laha la'allaki minal musawifati, henda ukawa wewe katika musawifati. Mwanamke hakulipata ili neno musawifati, yani musawifati imetokamana na saufa. Katika lugha ya Kiarabu kuna sini, kuna na nini na saufa. Unaonena nimekula, nala, nitakula. So utanena akaltu, akulu, saakulu. Ukitia sini itakuwa nini? Nitakula. Lakini ukitia saufa huwa umeipeka mbele zaidi. Ndio hiyo taswifi. Ukinena saakulu, nitakula, ndio kala baada ya darasa takula. Lakini ukinena saufa akulu, yaweza inshallah ni idi. Ndio hii saufa yapeka mbali. Sasa Mtume amwambia la'allaki minal musawifati, labda wewe katika wale baadaye baadaye baadaye. Huyu asilipate lile neno. Akamuuliza Mtume akamwambia wamal musawifatu ya Rasulullah, mbona sikuelewa ni nani au musawifatu? Akamwambia almar'atu allati, ni mwanamke ambaye kwamba yaduuha zawjuha, mumewe humuita li baadhi alhaja, kwa baadhi ya haja. Mtume ameafinika maneno hapa. Fala tazalu tusawifuhu, akamwambia ngoja katiti, ngoja mmalize kufua, ngoja ndio kumlaza kijana, ngoja sijui nitafanya kadhaa. Akenda ikenda, fatusawifu fatusawifu, fala tazalu tusawifuhu hatta yanasa zawjuha, mpaka mume akatukuliwa na usingizi. Wayanam. Yaonesha ni kwamba mwanamke amekwenda kupeka kesi kwa bwana Mtume, kuna problem nyumbani na mwanamume na mumewe ana tatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hikma alonayo akawa ashaliona sababu ya lile tatizo, akamwambia wajua matatizo hayo yote uliyoyaona, ndo akamwambia la'allaki minal, wewe pengine katika wale wenye kuchelewesha chelewesha. Akamwambia basi ukifanya hivyo, ikiwa mwanamke afanya hivyo, fatilka, mwanamke huyo la tazalu almalaikatu tal'anuha hatta yastayqidha zawjuha, hawawati malaika kumlaani yeye mpaka ainuke mumewe kutoka kwenye usingizi ule alolala nao akiwa yeye asubiri. Haya ni mafundisho yatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafikiri maneno yako wazi, hayataki sherehe zaidi ya hapa. Tusome maneno mengine pia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna bwana mmoja alikuwa kwa Mtume una furaha, yale alikuwa ya dhiki. Kuna bwana mmoja alikuwa kwa Mtume una furaha, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wallahi nataka kukusifia mke wangu. Mtume sallallahu akamwambia nieleze. Akamwambia inna li zawja ya Rasulullah, mimi mke, idha dakhaltu talaqatni, kiingia nyumbani hunipokea mlangoni, yani hunikongowea. Wa idha kharajtu shayya'atni, na nikitoka hunifuata mpaka akanishindikiza.
Wa idha ra'atni mahmuman, akiniona nina dhiki, qalat li, huwa akinambia ma yuhimmuk, ni nini kinachokutia dhiki? In kunta tahtamu lirizqik, ikiwa una dhiki ya senti ya riziki, faqad takaffala bihi ghayruka, usitie dhiki mambo hayo, yashatukuliwa dhamana na sokuwa wewe, maadamu Mungu uko. Leo umetoka umepata, ukupata, tutashukuru Mungu, kesho tutaangalia kitu kingine. Wa in kunta tahtamu li amri akhiratika, ama hamu yako ikiwa si ya dunia, si ya mambo ya riziki, ni hamu ya akhira, basi Mwenyezi Mungu akuzidishie hamu hiyo. Angalia mwanamke huyu anavyoeleza. Ikiwa una hamu ya dunia usifanye hamu, Mungu huko wakati huo. Ikiwa hamu ya akhira waifuata pepo mbio, basi Mwenyezi Mungu akuzidishie hamu hiyo. Yaani haifai kuondoka hamu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, huyo ndio mke wako namna alivyo? Akamwambia, naam ya Rasulullah, ndivyo mke wangu alivyo, siku zote sampuli ni hizi. Akamwambia, inna lillahi ummalan, basi atakauyue Mungu ana wafanyikazi hapa ardhini. Wa hadhihi, na huyu mke wako, min ummalihi, ni katika wafanyikazi wa Mungu. Laha ajru nisfi shahid, ana malipo ya nusu ya mtu aliyokufa shahidi kila akikufanyia mambo haya. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo sasa ni ukhti atague atakuwa mke upi? Atakuwa mke ule alionena mshairi. Kuna mshairi mmoja alitunga shairi akanena, inna nisaa shayatinu khuliqna lana, wanawake mashetani tumeumbiwa sisi. A'udhu billahi min sharri shayatini, na ilinda na Mwenyezi Mungu na shari la shetani. Jamaa nafikiri alikuwa ameudhiwa kweli huko, akatoka na shairi hili. Alipotoka akalakiwa na mmoja kama huyu mwenye wake sampuli hii ya kupokea milangoni na kusafirisha milangoni. Huyu alipolisikia ile shairi likamstaajabisha sana, akamjibu akamwambia, inna nisaa rayahinu khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahin. Na la, wanawake si mashetani, wanawake matumba tumeumbiwa sisi, na kila mmoja katika sisi utamani kuyanuka nini? Matumba. Hii ni kuonesha hali ya maisha kule ndani ya nyumba. Hawa waume wawili wamezotoka, kila mmoja ametoka na shairi lake. Huyu anatoka na shairi anena mwanamke ni shetani, huyu atoka na shairi anena mwanamke ni nini? Ni raihana. Raihana. Na Mwarabu akitaka kukisifu kitu akipendacho hakuna zaidi ya raihana katika mila za Kiarabu. Sharti tuelewe hiyo, katika Kiswahili tunaweza kuwa tuna vitu zetu, maana ukimtajia matumba nini, na ndio utakuta mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kueleza mahaba yake juu ya Imam Hassan na Imam Hussein aliwaita nini? Na Fatima alikimankua hadhihi raihanati, huu ni matumba yangu. Nataka kueleza ile raihana tu mpaka kiitwa raihana tu Rasulillah, kwamba Fatima ni raihana kwa Mtume. Sasa huyu atuambia inna nisaa rayahinu, rayahini ni wingi wa raihana. Inna nisaa rayahinu khuliqna lana, tumeumbiwa sisi jamaa. Wa kulluna yuhibbu shamma au yashtahi shamma rayahin, na kila mmoja apenda kunuka matumba. Lakini sasa ni mwanamke vipi yeye atajifanya awe tumba apendwe kunukwa, au yeye ataifanya ni shetani akimbiwe? Hili ni kuonesha vipi atabuni mazingira ya kuishi kwa wema. Kitu muhimu sana, vitu kama hizi zitiliwe akilini, na sitoendelea urefu zaidi ya hapo. Haya ni mambo nitayawata kwa upande wa akhawat. Sasa nataka kupiga pindi kurudi kwa wanaume. Haki tumezisikia. Kama mume wewe una haki gani kwa mkeo akufanyia? Akutii, alinde nyumba na mali na vijana, abuni mazingira ya kuishi kwa wema na mazingira ambayo ni ya kustarehe na kuipamba. Vile vile mume kwanza ana wajibu na haki ya mkewe kwake yeye ni haku nafaka. Na tukinena nafaka ya kusanya mambo haya: chakula, Mavazi, makao, matibabu, nyasila za mapambo. Hizi zitu zote zaingia chini ya nini? Nafaka. Ni wajibu kwa mwanamume amsimamie mke wake kwa nafaka yake, yani kumlisha, kumvisha, kumpa makao ya kuketi, kumtibu na kumwandalia nyasila za mapambo, kwa sharti mbili: kwa kiwango cha kijamii cha ule mwanamke na uwezo wa kiuchumi wa ule mwanamume. Zote ziungo ziwili ziangaliwe, kiwango cha kijamii cha ule mwanamke na uwezo wa kiuchumi wa ule mwanamume. Kiwango cha kijamii nakusudia nini? Kila mtu ana mahala pake. Mathalan, ndio ile nikanena yuzi, kufu ni Muislamu kwa Muislamu, alo Muislamu ni kufu ya Muislamu mwendani wake. Naam, kuna baadhi ya wanazuoni nikanena wamezingatia nasaba, kuna baadhi ya wanazuoni wamezingatia mali. Mimi nikanena hizi si sharti za Kiislamu, lakini haimaanishi kwamba mtu wakati wa kuoa azitunge zitu kama hizi. Nikapiga mfano, wewe maskini fakiri ukaenda ukataka kijana cha milionia, utakuja na matatizo katika kuishi, hususan katika nafaka, kwa sababu kila mtu una mahala pake pa kijamii, na katika mahala pake pa kijamii kwa badilika mahitaji yake. Mfano, kwa amu itakuwa ni tabu kupiga mifano hii, lakini tutokeni mahala kama Mombasa, taka mifano iliyo wazi. Kuna watu katika kuishi kwa Mombasa leo si dharura kuwa na gari. Gari haliingii katika nafaka kabisa, na kuwa na gari itakuwa ni la starehe, ni la zaidi, si la dharura. Lakini kuna na watu bila ya gari hawezi kuishi, ni dharura katika maisha yake. Yategemea uko mahala gani katika jamii na yuwafanya kazi gani na uko kwenye cheo gani. Kuna watu kutokuwa na gari ni kudharaulika katika jamii. Mfano leo tukwe mtu aheshimika katika jamii, mara uonekane uko barabarani, mara huruka kule, mara usimamisha matatu, mara ile matatu imemwata, yani huyu ndio ule ataka kuleta mabadiliko, ataka kuleta nini, kujiangusha kijamii. Umepata haya, hukupata, utashukuru Mungu, lakini lawezekana ni dharura. Bali kuna watu gari moja halitoshi katika dharura zao, sharti wawe na magari mawili au matatu au manne, kulingana na kiwango chao cha nini, cha pale anapokaa katika jamii. Ndipo nikanena mwanamke afaa kupoa nguo, afaa kupoa chakula, afaa kupoa maskani, afaa kupoa matibabu, afaa kupoa nyasila za kujipamba kulingana na kiwango chake cha kijamii. Huyu humtosha tambaa la 250, humtosha. Huyu si kiwango chake cha kijamii kuvaa nguo hizi. Sasa ndipo mapema yataka na mume sana, lakini tauweza wapi? Ndipo pale ukitaka kuoa, oa pia kulingana na uwezo wako wa kinini, wa kiuchumi, mahala ambapo kutakuwa na nini, na balance, kufanana. Niweze, ikiwa mwanamke mwenyewe ataridhika, mimi nazungumza haki, naizungumza kama wajibu, sizungumzi kama mwanamke akwambia niko tayari kulala jambini, hata kama atoka kwenye vitanda za dhahabu atokao kwao, akakwambia mimi niko tayari, hapo masala yamekwisha, funga topic, kwa sababu ameiangusha haki yeye mwenyewe. Lakini akija akiitaka, umeumia ndio. Akija akiitaka haitoshi shekhe, wewe ukamzengelee sijui zile za siku hizo nkula madira manini yale miteno 50, la, si kiwango chake cha jamii, havai vitu hizo. Hapa ndipo mahala paka paangaliwe uzuri sana. Naam, Uislamu pia umezunguka, umemwangalia na mume. Nimenena kwa kiwango cha mwanamke na uwezo wa mwanamume wa kiuchumi, manake kulingana na mujibu wa pato lake, income yake iko vipi, yakubali kwenda vile, yakubali kukodisha nyumba ya shilingi 10,000 ama nyumba ya shilingi 3,000 na 4,000. Lazima angaliwe pia income yake yule mwanamume. Na hapa kiasi fulani hutokea utata ikiwa hakuna mawaddatan wa rahma, tunataka kuzipeka ndoa kwa haki na majukumu, ndipo hizi ndoa hizi mara nyingi zitakumalizikia kwa kadhi, hupati suluhisho, kwa sababu hizi nzito ambazo kuziweka wazi ni ngumu sana. Pato lake mvipi, kiwango cha mwanamke vipi, utazioanisha mpaka ile kesi waifanya na wewe kama kadhi ndio utoe uamuzi. Huwezi kutoa uamuzi hapa kwenye muhadhara, sababu si sharti ukusanye zitu. Lakini mara nyingi nimenena kukiwa na mawadda na rahma kuhitaji haki wala majukumu, kwa sababu huwa mumeoana, hala hamkufunga mkataba wa biashara wala hamubadilishani maslahi. Mwenyezi Mungu atuambia liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mwenye uwezo atoe. Liyunfiq fi'lu amr, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, ukiwa na uwezo toa, usizengezi pengeza israfu si nini, toa. Niwaambia at-tawsi'a ala al-iyal, kuwastarehesha familia ni muhimu. Kwa hivyo nini, uandae vitu vya kustarehe kulingana na uwezo wako ulionao. Waman qudira alayhi rizquhu, waman qudira, ili neno qudira watu wengi huwatatiza. Fil munasaba tuko katika Layali al-Qadri, dakika moja nijepe nitoke kwenye mada. Katika neno Lailatul Qadri kulifasiri lile neno qadri, kuna wanazuoni wanena qadri kwa maana ya cheo, sharaf. Kwa bado neno sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa nini? Wa cheo, yani Lailatu Sharaf. Kuna wengine waifasiri qadri kwa maana ya dhiq, si utukufu, dhiki. Ukiwauliza aha, kufasiri Lailatul Qadri kwa maana ya cheo iko wazi, siku tukufu, sio sema usiku mtukufu, usiku wa cheo, lakini mbona mwafasiri Lailatul Qadri usiku wa dhiki? Wakwambia li anna al-ardha, kuna riwaya li anna al-ardha tadhiqu bikuthrati al-malaika, malaika wanaoteremka usiku ule ardhini kiasi huwa hakuna nafasi ya kuliwata, hudhikika ile ardhi, tatadhayaqu al-ardhu bikuthrati al-malaika. Kwa hivyo neno qadri huja kwa maana ya sharaf, neno qadri huja kwa maana ya kudra, uwezo, neno qadri huja kwa maana ya dhiki. Na ndiyo hii kwenye aya waliyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu, yani wa man dhaqa, sio tena mwenye kuwa na uwezo, itakuwa tumeshamaliza mwenye uwezo hapa. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye uwezo atoe uwezo wake. Wa man qudira alayhi, yani wa man dhuyiqa alayhi rizquhu, ule ambao riziki yake itakuwa nini? Itakuwa dhiki. Falyunfiq mimma ataahu Allah, atoe kile alichompa Mungu. Akupa 10, toa 10, huna zaidi ya hizo. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu min ba'di usrin yusra. Mungu hakalifishi zaidi ya uwezo aliokupa. Kwa Mungu amekupa shilingi 3,000, toa kwa kadiri 3,000. Yani panga matumizi yako kwa kadiri shilingi 3,000, 6,000, 6,000. Waweza kutumia 20, tumia 20, starehesha nyumba. Na ikiwa nkichache kende kwa uchache, na mkisubiriana na mkatukuana, Mwenyezi Mungu atuambia sayaj'alu Allahu min ba'di usrin yusra, inna ma'al usri yusra, kama tunavyoambiwa. Kwa hivyo hiyo ndio haki ya kwanza, haki nafaka. Haki ya pili ni husnul muashara, ile ile tulioizungumza kwa mwanamke ambao ataka amfanyie mwanamume, ni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atuambia waashiruhunna bil ma'ruf, muishi na wanawake kwa wema. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Imam Ali, niwamalizie kwa hii hadithi, nitarudi kuyafafanua haya mambo kisha nimesikiza hadithi nzuri kabisa. Alikuwa akitembea akapambana na jamaa, akamwona Imam Ali ametia hina, tia hina ndevu yani kwa mwenyewe. Unaona mpaka hiyo watu wako, baadhi ya watu ukianza kutoka ndevu nyeupe nyeupe huzitia hina zikawa nyekundu zote zile. Ni iko hata katika baadhi ya ulama wasema ni sunna katika dini, Sikutia hina mikononi jamani, tuelewane uzuri sana. Kutia hina nini? Nyee ama ndevu kwa mwanamume. Umeona Imam Ali ametia. Yule bwana akastaajabu, shekhe, mambo gani haya? Kuonekana mararu mararu na nini. Raaitu Abal Hasani ikhtadhaba, mpaka khidhabu, Kiswahili sisi tukinena kutia khidhabu. Faqultu, nikamwambia mmoja katika masahaba zake aitwa Al-Hasan ibn al-Juham, faqultu ju'iltu fidaka ikhtadhabta, nafsi yangu iwe ni kombozi kwako wewe, wewe umetia khidhabu. Khalifa, kiongozi wa Islamu, Amirul Mu'minin. Faqala na'am, kamwambia ndiyo, kwani kunani? Nimetia mimi. Amewajua kwa nini nimetia tena khidhabu? Inna tahiyya, at-tahiyya min at-tahayyu, kuiandaa kwa mke wangu, mimma yazidu fi iffati nisa, ndiyo itamfanya mke wangu azidi kuwa afifa, yani atosheke. Walaqad taraka an-nasu, na kitu cha kustaajabisha, wanaume wameata masala ya atahia, kujiandaa kwa wake zao. Walaqad taraka an-nisa'u al-iffa, leo wanawake kuona wamekosa ifa, mtu akatoka kamkhini mumewe, akatoka ndani ya nyumba akatembea nde. Imam Ali atuambia walaqad taraka an-nisa'u al-iffa, kwa nini wajua? Bitarki azwajihinna at-tahiyya, kwa sababu wake wanaume zao wamedharau masala ya kwamba na wao pia wataka wajiandae, wajipambe, watengeze na nini. Kwa hivyo wanawake wamewakimbia. Haya maneno ya Imam Ali. Kisha akamwambia wewe hivyo ulivyo. Imam Ali amwambia yule jamaa alikuwa manake yeye mchafu mchafu nini, akamwambia wewe hivyo ulivyo, ayasuruka antaraha ala ma taraka alayhi, utafurahi uende ukamdirike mke wako hivyo ulivyo wewe? Utafurahi awe akungoja kwa hali hiyo ulivyo wewe? Idha kanat ala ghairi tahiyya, akiwa hakujiandaa. Fakultu la, ulakana la, sifurahi, siwezi kukubali. Qala fahuwa dhaka, akamwambia na yeye sampuli ni hiyo hiyo, lazima kutatokea matatizo. Nitakoma hapa, wakati umenimalizikia, kesho nitaimaliza hii, kisha nizipige msasa hizi haki. Twende sasa katika matatizo na humum yanayotokea katika ndoa, sababu zake na vipi zitapatikana masuluhisho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna bwana aliniuliza suala kwamba katika masala ya kuipamba, karatasi yake iko hapa nimesoma, ndio umetuambia katika darasa zilizopita kwamba mwanamke kumpambia bwanake ni jambo limetiliwa nguvu katika Uislamu. Je, Uislamu una hukumu gani juu ya kutumia dawa za kisasa kama vile mkorogo, blichi na kuitia rasta sio? Ala kulli hal, Uislamu umehalalisha pambo, na pambo siku zote lamaanisha kuongeza kiungo cha zaidi kisokuwa chako. Kwa ila kama huongezi kiungo cha zaidi kisokuwa chako, hakuna pambo, itakuwa umebaki katika naturali, wenyewe atakwambia katika maumbile. Hiyo ndo kawaida ya kuipamba. Kwa ila perfume si wewe, si jasho lako kwamba litatoka perfume. Umetunda kiungo cha nde umekitia, kimekuongeza pambo lako. Mwanadamu kimaumbile ana urembo na urembo wake huongezwa. Sasa ima utaongezwa kwa asmini au kwa matumba au kwa mkadi au. Kwa hivyo zote ni viungo za kutoka nde zaja zikaungana na uzuri wa kimaumbile, yani uzuri wa nde na uzuri wa kimaumbile ukaungana ukaunda uzuri ambao utavutia. Kwa hivyo kuna wanazuoni au baadhi ya mashekhe huwa wakiona kwambia hakuna kubadilisha maumbile, hakuna kipambo cha kuweta nde. Kwa hivyo ikiwa hakuna kipambo cha kuweta nde, hakuna kipambo kinachofaa. Hata wanda pia ukatinyia ukatia matoni, hutunda kutoka nde ukaitia wapi? Ukaitia matoni. Kwa hivyo ikiwa mwanamke atakwenda kutia dawa nye azifanye mzuri, mal mushkila fi dhalik, yani kuna tatizo gani?
Ikiwa mwanamke atafunga wigi ama uziankua rasta, mimi neno la rasta kidogo nimenitia wasiwasi, sipendi kulitumia neno hili kwa sababu hili lina mafuhumu ya kidini, hata mbali na kwamba ni starehe neno rasta ni, lakini tunene wigi au ataongeza nyee za kusuka kama zile yeo, kuna nyewe zikasuka zikashuka nyembamba zikanini, hakuna matatizo. Kama vile anavotia lipstick au anatia nini, hakuna matatizo. Almuhimu, unajua sisi hufeli mahala pamoja. Na maana mimi kunena wakati wa mpira kitambo sana, na watu wanasema mpira ni haramu. Kaambia kwa nini? Kwa sababu ufanya uganga au suruali za kipande. Basi nena kufanya uganga ni haramu, nena kuvaa suruali ya kipande ni haramu, usinene mpira ni nini? Ni haramu. Waambie watu wavae suruali refu, wateze boli. Kwa hivyo ikiwa mtu atakwambia mwanamke atakwenda kuipamba atamsikia harufu, hiyo masala mbali Sheikh. Mwanamke ataipamba ataonekana urembo na watu, hiyo masala mbali. Mwanamke ataipamba atamdhuru, hayo masala mbali. Wala tulqu biaidikum ila tahal. Kwa hivyo ikiwa kujibleach ama kutia dawa aina fulani ambazo zitapelekea madhara kwa mwanamke, hapo yaweza kuwa ni haramu, lakini si kwa mlango wa kujipamba, ni kwa mlango mimbabi dharar, kwa mlango wa kudhuru. Na kuna mambo ya kikuchu, kuna mapambo na kuna mambo ya nini ya kikuchu, kwa sababu rangi alotuumba nazo Mwenyezi Mungu zote zina urembo wake. Hakuna sababu ya mathala mtu aikimbie rangi yake enda abadilishe ifanye rangi nyingine, mbali na kuzungumza haramu ama halali na matokeo yanayotokea. Walhamdulillahi rabbil alamin.